Rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mashekhe, kina baba na kina mama, kwanza ni jambo la kushukuru sana kupata fursa hii, na mambo mawili tu nataka tuzinduane. Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, yeye ndiyo aliyemtuma Bwana Mtume Muhammad
Dhahiri. Sallallahu alayhi wasallam.
kwa dini ya uongofu. La kwanza 33:40 Surat Al-Ahzab akasema makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akamtaja Bwana Mtume akasema wama Muhammad ila rasul kad halat min qabli rusul, many prophets passed away before him. Kwa nini tunamtukuza Bwana Mtume? Kwa sababu ametajwa ndani ya kitabu cha Allah. Waislamu, ni jambo la kushukuru sana. Katika vitabu vya zamani, katika vitabu wanasema wenyewe the Old Testament, katika wimbo ulio bora 5:17 wenyewe wanasema the Song of Solomon.
Akhiru zamani.
Inasemaje katika lugha ya Kiaramaiki? Anasema hiko mamitadim vikulu ya Muhammadun zehedudi vezem ya pusalam, kinywa chake kimejaa maneno matamu, naye ni mzuri sana, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ukisoma Biblia hizi, hii kinywa chake kimejaa maneno matamu ni Mtume Muhammad, King James Version 1882, ili Muhammad wametoa. Kwa nini tuko hapa? Tunamsherekea Bwana Mtume ambaye yeye ndiye atakayekuwa muombezi siku ya Kiyama. Hilo tu. Ni msifu shekhe aliyekuja hapa akatuzungumzia mawaidha mazuri sana. Alafu nataka nimalize niwatahadharisheni watu wa wilaya ya Kinondoni, isije siku ya Kiyama tukaenda mbele ya Allah tunamsherekea vizuri Mtume, tukaulizwa swali lingine, wilaya ya Kinondoni mlikuwa na mtume vipi? Maana wilaya ya Kinondoni kuna mtume, na sina haja kumtaja, kila mtu anamjua, kila mtu anamjua. Na kina mama wengi wanakwenda kuritadi kale, mnakwenda kuritadi, mtakwenda kuchomwa kina mama. Mtume Muhammad ndiyo mtume wa mwisho, hakuna mtume yoyote baada ya Muhammad. Tunachosubiri ni kiyama.
Sawa sawa.
Miaka 1400 hakuna mtume, lakini ikianzia kwa Adam, Hudun, Swaleh, Luti, Ibrahim, Ismail, Ishaka, Yakubu, Dhulkifili, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya na Isa na Bwana Mtume Muhammad. Walikuwa wanapishana karne tatu tatu au mbili mbili. Nabii Isa na Mtume Muhammad wamepishana karne tano, miaka 570. Hapa kutokea mtume katikati. Hatuwezi kupata mtume zaidi ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo nikutahadharisheni kwamba asije mtu akakuongopeeni. Dunia imefika mwisho, ni katika dalili za Kiyama. Alhamdulillah, mimi nilikuwa safari, nimerudi. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukumbushana kwa nini kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Wallahi wa billahi wa tallahi, na apa mbele Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote siku ya Kiyama akapata bahati mbaya akaenda motoni, ni makosa yake mwenyewe. Si umeona maimamu walikuwa wamesimama wanamsherekea Bwana Mtume. Mimi nilikuwa naona raha sana. Na mwisho tuombe dua, tuombe dua katika nchi yetu iwe na amani na salama. Ikitawanyika amani hapa hatukai kumswalia Mtume, hatukai. Wewe bunduki zinapigwa hapa, utakaa swala ala Muhammad hapa? Tunakaa kwa sababu amani ipo. Na vile vile mwisho tumwombe mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake, Mwenyezi Mungu aiongoze tupate amani lau ya kufanya ibada, na Mwenyezi Mungu atufishe sote tukiwa ni Waislamu. Inshallah, nataka niombe kwa kumalizia kabisa, niwashukuru viongozi walioandaa shughuli hii na vile vile nimshukuru mkuu wa wilaya kwa kuhudhuria hapa. Wallahi tuko katika salama salimini. Nataka nimalizie tu na mimi mniombee dua, Mwenyezi Mungu anipe afya, kwa sababu sina kazi nyingine. Kazi yangu ni kuwaingiza watu katika dini ya Uislamu. Nimeanza kuhubiri mwaka 83, nishaingiza watu 1,200,000 kwenye Uislamu. Nilioanza nao wote wako akhera, nimebaki peke yangu. Kwa nini Allah ameniacha? Yeye mwenyewe anajua. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jazakallahu khair.